Ndio mara ya kwanza kulima mpunga. Nilikuwa nimelima mpunga lakini ukaniathiri. Hivi miezi 2 nilikuwa nimelala ndani, nimevimba mpaka napofuka, lakini sauti ya hili kanisa ilikuwa inanifariji pale kitandani kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimsikia sana mwimbaji huyu kijana, sauti yake nilisikia sana, na labda na mwenzake, na alikuwa akisikika tenzi tu kuimba, na mimi najifariji, nimelala pale pale naimba.
Amen.
Na hata maombi mikesha, nilikuwa na sauti zenu zinafika mbali sana.
Amen.
Japokuwa mimi ni mTAG, nikasema nikipona tu lazima nipatafute.
Amen.
Na nimetafuta asubuhi, nikuja mapema, lakini nikaenda kanisa moja huko. Ah, si mbona hawa sio wenyeji, sauti siisikie. Nikaja hivi hakuna, nikaona kuna kanisa tu sijui lajulikana na wapi, hakuna. Nikarudi hivi nikatafuta, nikawa nasikia hiyo sauti, nikasema ndio hii hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakaa hapo kwa muda, lakini natarajia kuhamia Chapurwa. Kuna kanisa la Pentekosti pale, nadhani liko jirani, siwezi kwenda kuanza kutafuta kile kijiji kikubwa kidogo, kutafuta TAG, yote ni makanisa ya Kipentekosti.
Amen.
Nadhani kwa umri wangu ni pale patanifaa zaidi.
Amen.
Amina.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen. Ubarikiwe sana na karibu sana. Jisikie amani kuwa nyumbani mwa Bwana. Amen.
Majina naitwa Nihibiti Rebeka.
Ongeza sauti kidogo.
Majina naitwa Nihibiti Rebeka. Natokea huko Kigoma.
Amen.
Nakuja huku Kahama kusalimia, halafu nikarudi nyuma. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Aneti Buzia. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimetokea kama maeneo ya Mongolo.
Amen.
Nilikuwa nasali pale TAG Sinai kwa mchungaji Eliuluma. Ila nimesogea mazingira haya kidogo kwa sababu ya majukumu ya kazi.
Amen.
Hivyo kwa sababu nimeona ni kanisa lipo karibu, ni jirani, siwezi kurudi kule Mongolo, pia nauli majukumu kidogo. Nikasema pia hapa kuna sauti ya Bwana.
Amen. Amen.
Nitakuwa nanyi kwa kipindi nitakachokuwepo, au Mungu kwa amenibariki kuingia hapa, nitaendelea kuwepo, nitakapokuwa kule sawa, lakini nafikiri ukaribu pia ni mzuri.
Amen.
Mungu awabariki.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wageni wetu kabla hawajaenda kukaa, tuhesabu moja mpaka tatu alafu tutamshangilia Yesu kwa ajili yake. Moja, mbili, tatu. Mshangilie Yesu kwa ajili ya wageni wetu wa siku ya leo. Haleluya, haleluya. Basi wanaporudi kukaa, naomba wenyeji tuwapokee. Tuwapokee wanaporudi kukaa. Basi wenyeji wetu msiwaache hivi hivi, tuwasindikize. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele. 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 Tukifika juu kwa Baba. Tukifika juu miguuni kwa Baba. Haleluya, tutaimba mbele. Haleluya, tutaimba mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu ni wakati wa matoleo.
Shuhuda.
Oh. Tanisamee jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Na mzee wa kanisa ametoka kunikumbusha sasa hivi, lakini tuko haraka kweli kweli. Basi kipekee kabla ya matoleo nikaribishe walio na shuhuda na shukrani mbele za Bwana. Karibuni sana, karibuni sana. Na kipekee zaidi niombe miongoni mwao awepo mtumishi Faida, kwa sababu ni siku nyingi sana ndugu yetu hajawepo mahali hapa. Kwa hiyo na wewe tukupe fursa hiyo na nafasi hii, miongoni mwenye ushuhuda basi na wewe uwemo bwana. Karibuni sana, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa hivi ninavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu Kwa siku ya kesho. Siku ya kesho kwa hii kazi yangu ninayoifanya kufua. Jana nilikuwa nimeenda kufua nikapata sehemu nikaanza kufua nikafua mapazia. Sasa ile kufua kakuta pazia lina wamechomeka sindano afu wameisahau. Ile kufua kwa nguvu nafua ikanichoma kwenye mkono. Yaani ilinichoma na ile nilivyokuwa nafua nilikuwa nafua kwa nguvu. Ilinichoma mpaka sindano ikajipinda. Lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu hata kwa huu uzima. Maana amenipigania.
Amen. Amen.
Kuna siku mama alinihadisia ya kwamba sindano tu kuna mtu alifulia kwenye nguo hivyo hivyo ikamchoma yule mtu. Matibabu sijui ilikuwa sindano ilikuwa imeenda na mikutu. Matibabu akapelekwa sehemu mbalimbali, lakini matibabu akamshinda. Akafa. Lakini mimi nilivyochomwa hivyo sasa na mimi kahofu kakanishika, lakini tumaini likaja tena ya kwamba ninayemtumikia ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mkuu anayeweza yote.
Amen. Amen.
Nilivyomaliza pale nilimuomba Mungu, nikamshukuru Mungu, asante. Maumivu niliyasikia tu kwa pale pale, lakini nilivyomaliza kufua kuja nyumbani maumivu yakapotea ghafla. Mpaka sasa hivi sisikii chochote mkononi.
Amen.
Najua Mungu anaweza yote na anatupigania. Ananipigania kwa mambo mengi mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hayo. Amina.
Amen. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Yaani nilikuwa nasumbuliwa na ndoto mbaya, nilikuwa nikiota ndoto, ninavyoamka asubuhi naugua. Kwa siku nilikuwa naota ndoto nimetokewa na mtu akaja akanipiga miguu. Kuamka asubuhi nilikuta miguu inatetemeka hata kusimama siwezi. Nikamwomba Mungu basi nikapita. Kama kesho yake tena akanitokea akanipiga tumbo. Tumbo liliniuma kama siku 3 tu nazidi kuugulia tumbo. Akinipiga atokei tena, yani hapo mpaka niugue nikitulia tulia ndo ananitokea tena. Sasa ile siku nikaomba nikasema Mungu aje hapa hapa kabisa hivi macho live. Sasa akaja kweli hivi macho live. Alafu nikawa namuona ni rafiki yangu. Nikasema ah, rafiki yangu ngoja. Asubuhi nikaamka nikamwambia ah, mimi nasubiria ndoto mbaya. Akaniambia hey, alafu sisi humu ndani kwetu kuna mafuta au nikupe? Yaani mafuta ukipaka tu hakuna mtu anayekusogelea wala nani. Nikasema ah, mimi sitaki mafuta. Akasema alafu mamangu sema tu yupo, ningekupa dawa, yaani hiyo dawa ukiogea tu hakuna mtu anaye. Nikasema yaani hivyo unavyovitaka mimi ndio usivitaka, lakini na kuota wewe kabisa ndio unayenitokea. Sasa wewe endelea kunitokea. Akasema ah, hutaki mafuta na hizi dawa. Sasa nakuombea wakuminya ile shingo mpaka kesho asubuhi ninapoamka nikutake shingo yako imegeuka. Nikamwambia sawa, kama utaki shingo yangu imegeuka. Usiku ule niliomba, niliomba, niliomba. Ile kuomba akanijia usiku, nilimpiga.
Amen.
Nilipompiga nikaamka asubuhi, yani sikio linaniuma, yani sikio linaniuma mpaka meno yanauma mpaka shingo. Toka hapo nilivyonunua dawa nikapona, mpaka hapo hajanitokea hapo tena. Namshukuru Mungu kwa kuwa hajanijia hapo tena na najisikia vizuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, ikiwa ni pamoja na kuabudu mahali hapa kwa siku ya leo.
Amen.
Lakini pia ninaomba nimshukuru Mungu na kumdhalilisha shetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzazi wa watoto sita, lakini ndani ya watoto sita ninao wawili wa kiume. Mmoja nitakuja yeye nitamfanya maandalizi makubwa ya kumshukuru Mungu, maana niliweka nadhiri.
Amen.
Nilikuwa na watoto wa kike wanne, nikasema nikizaa wa kiume tu atakuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa imekuwa, lakini yeye nitashukuru baadaye, maana na historia ndefu kidogo.
Amen.
Sasa ninaye huyu wa pili, mtoto wa kiume wa pili, naye alikuwa alimaliza form 4 na miaka 10, yuko machimboni hapo Mwakitolyo. Lakini kule alichokuwa anakifanya ni starehe tu, kuvuta bangi, kunywa pombe na mambo mengine ya starehe. Lakini namshukuru Mungu, mwezi huu, nadhani mwezi huu mwishoni, mwanzoni mwa mwezi huu aliweza kutoka kule Mwakitolyo akiwa anaumwa homa kali. Nikamhudumia, lakini nikamwambia, wewe kule Mungu hapendi. Mungu ana kazi ambayo anatakiwa ifanye hapa Kahama mjini, sio kwenye machimbo.
Akanisikiliza. Sasa kulikuwa na ubatizo huko TAG hapo kwa mchungaji Isaac. Pale kwenye sheni mbili pale kwa nyuma kuna kanisa pale. Nikasema kesho kuna ubatizo, ukabatizwe. Akanikubalia. Ametoka kubatizwa tu alibadilika moja kwa moja.
Amen.
Kwa kweli nashukuru. Na hivi ninavyosema, amesema mama, hebu nitafutie kanisa sahihi. Mimi nihudhurie mafundisho. Nisikae tu nyumbani. Lakini jambo la pili ya kumshukuru Mungu, mimi nilikuwa sijalima mpunga, mimi ni Mha. Na kama Mha sisi kule hatuna hizo shughuli, si ni mahindi na mawese na maharage.
Ameweza.
Sasa nikaja nikapanga hapo hapo, nikakuja karibu na kanisa moja la KKKT. Kuna msikiti, kuna kanisa la KKKT. Nikapata eneo kama nusu eka. Nikajaribu kulima, nikakodi, nikalima. Watu wanacheka, mama, hapo upati, kwa sababu hapo kwanza wana tabia ya kuharibu, wanahamisha mbegu yako, wanakuwekea mabua mabua yale. Lakini pia maji hayafiki hapo. Nikasema mimi ngoja nilime tu, kwa sababu Mungu anajua ataleta mvua nyingi. Mimi nikalima, nikapanda, najifunza tu hivyo hivyo, napanda, pengine hapo shindwa naweka hela. Imefika muda wa kupalilia, nikapalilia palizi la kwanza, la pili, huu mkono ukaungua wote, huu ambao unapalilia ukaungua kabisa. Baada ya kuungua miguu ikaanza kuungua. Hapa ni makovu matupu, hapa ni makovu. Sasa wakaniambia kwa kuwa ni palizi la pili, hebu acha. Nikaacha, nikatulia. Sasa imefika muda wa mavuno, nimekwenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikapofuka. Nikaanza kuwashwa mwili mzima, yaani nalala miguu juu, najikuna, nachukua vivunzi najikuna. Hiyo hali kaendelea, nikamwachia kijana kavuna. Nikigusa hata kusema nipete nipike ule uliokwishwa nani kuwa tayari, nawashwa. Nikasema shetani, we ufanye hivyo, lakini tayari niishavuna, kwa sababu kabla sijapanda nienda kupiga maombi pale.
Amen.
Kwa hiyo alimradi unawasha, lakini najisikia naula huo wali nitaula na nitavuna. Na kweli Mungu alichonifanyia, kwanza mazao yalikuwa mazuri, eneo dogo, eneo baya waliokuwa mpaka wanasema tunakuongeza na haka tunajua kwamba upati, lakini nimepata gunia 7.
Amen.
Na tangu jana nilivyomaliza kuputa tu mwili wangu umeanza kuwa mzuri na mwasho umeisha. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee sana namshukuru Mungu. Nimefurahi kumwona Mama Amosi. Huwa ananipigia simu sana. Mama, Mungu akubariki kwa kweli.
Amen.
Huwa ananipigia simu sana kunikumbusha ibada. Ni mara nyingi, yani toka nikiwa Mbeya hata nilivyokuwa nimerudi huku mama wananipigia. Mungu akubariki sana kwa upendo wako.
Amen. Barikiwe, barikiwe.
Lakini pia ninamshukuru sana Mungu kwa namna mimi nilivyo na ninavyoendelea. Kiukweli kuna mambo mengi ambayo yamepita kwenye maisha yangu, lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa kuniachia uzima na afya.
Amen.
Maana Mungu anaponiachia uzima na afya, najua ameniachia hatua nyingine tena au amenipa nafasi nyingine tena. Kuna wakati nilikuwa nikiamka mzima najiuliza kwa nini nimeamka. Yaani kitendo cha kulala alafu nimeamka, kwa nini nimeamka? Maana yake kuna nafasi nyingine ambayo Mungu amenipa, anahitaji niendee hatua nyingine au nimuendee kwa utukufu mwingine ulio mkuu zaidi.
Amen. Amen.
Lakini zaidi ya hayo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenilinda. Kiukweli nimekutana na vitu vingi na vita nyingi sana ambazo nimekutana nazo, lakini ashukuriwe Mungu sana. Kiukweli kuna wakati tulikuwa tunaomba kwamba Mungu tusamee, tunakukosea kimawazo. Mimi ndo nilikuwa sijui, kwa sababu tulikuwa tunaomba tumekalili, ila ukiomba ukiwa umeelewa unaomba vizuri. Kwa hiyo kuna wakati sasa ulikuwa ukifika mpaka nikikaa mpaka namuwazia Mungu, nasema ila mpaka nasema nikifika mbinguni nimuulize Mungu kwamba kwa nini hili limenipata. Lakini baadaye nikaja nikaangalia nikasema mwingine ni uchanga wa imani tu. Mtu anayezimia siku ya taabu maana yake nguvu zake ni chache. Nikagundua nguvu zangu ni chache, lakini nikarudi msalabani, nikaendelea kumwomba Mungu sana anisaidie. Lakini pia zaidi ya hayo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kunisaidia na kunitumia sehemu mbalimbali ninapokuwa ninaenda. Kiukweli sisi ni nuru, sisi ni kielelezo.
Sasa unapofika sehemu watu wanagundua kuna mtu amefika na ni mtu wa Mungu, na hata wakikupa nafasi ya kuzungumza wanaona kuna Mungu ndani yako, bado ni alama nzuri sana ya kumwakilisha Kristo, na hiyo inahitajika tuwe nayo tena, mimi iweko zaidi.
Amen.
Maana siku moja nilikuwa machimboni pale Msasa, kuna mtu mmoja nikawa nazungumza habari za Mungu kwenye matestio, kwenye kupiga chabu wanaojua. Nikawa nazungumza habari za Mungu, ila alitokea kijana mmoja, sikujua ametoka wapi, ila alifika, alinipinga sana kwa nguvu. Yaani alinipinga kwa nguvu, kwanza akang'ang'ania na Mungu hayupo. Sasa nikaanza kufikiri, mimi nilipigwa butwa kwamba huyu mtu ametoka wapi na mbona anapinga sana habari za Mungu. Nikawa nimenyamaza kimya na mtafakari. Lakini baadaye nikakumbuka neno la pastor siku moja ishe kuniambia kwamba ikiletwa fake hapa ikapigiwa kelele, kama wewe unayo original na huionyeshi, wewe jua fake inapita na watu wanaiamini fake. Sasa na mimi ikabidi nizungumze pale kwa ujasiri. Niliwaambia sana habari za Mungu mpaka na yeye nikamhubiria, akasema sasa uje uniombee. Uniombee. Lakini ule mjadala ulienda ndani ya siku 4. Yaani tulikuwa tunamaliza leo, tunapeana namba ya simu, kesho tunatafutana.
Naendelea.
Tunaanzia hapo tulipoishia jana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ujasiri huo, maana yake isingekuwa mafundisho au nisingekuwa na misingi ilivyojengwa, ningekuwa nimeshatetereka tayari, kwa sababu alikuwa na hoja zenye nguvu. Alikuwa ananiambia ni wewe, hakuna haja ya Mungu. Mungu ni babu zako. Yaani asili ya nguvu za babu zako ndio wewe zimekufanya ukawa hivi leo. Mimi nikamwambia hao babu na nguvu zao zote ni wapumbavu. Kama wanaweza waje wanichukue, niko hapa. Unatokana na nguvu ya asili zako wewe. Nikamwambia sasa niambie hizo asili zilitoka wapi? Hizo asili zilikuwepo. Haya, zilitoka kwa nani? Nani mwanzilishi wa hizo asili? Nikamwambia sasa mwanzilishi wa hizo asili ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Na kama ni Mungu ni mwanzilishi wa imani zote na hizo asili zote, basi mimi siwezi kuwafuata waliofuata hiyo nguvu ya asili. Mimi namtafuta mwenye hiyo asili yenyewe.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna alivyonisaidia sana na kwa namna ambavyo ninaendelea, japo namuomba Mungu aniwezeshe niendelee kuimarika na niendelee sana katika imani. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninao mengi ya kumshukuru Mungu, ila acha nimshukuru tu kwa haya machache, ila ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi cha nyuma mtoto wa dada yangu alilazwa. Alikuwa mwaka jana tu tulimfanyia harusi, ni mkubwa, ni binti mkubwa aliolewa. Baadaye nilipata taarifa sasa kwamba amelazwa. Yeye alikuwa na hali ya ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakaenda kumpima wakaona kwamba ana uvimbe, halafu mtoto yuko nje ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ni changamoto sana. Hapo wakachukua maamuzi ya kumfanyia operation. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi wamfanyie operation, wakamchana, wakamtoa huyo mtoto. Ilikuwa ni miezi 4, mimba ya miezi 4, wakamtoa. Alikuwa yuko hai, lakini baada ya muda kidogo akawa ametoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali ikaendelea kuwa mbaya sasa. Hali ya tumbo ikawa inamsumbua sana. Hatimaye wakanipigia simu mimi, ilikuwa Jumapili moja niliondoka hapa jioni sana, ikabidi nikimbie huko. Nilipofika kweli, kwa kweli, shetani ni mbaya sana. Nilipofika nikamwona kweli alikuwa na hali mbaya sana. Yaani kaona hata mwili umebadilika, yani afya yake iko vibaya. Ikabidi nimuombee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana anayeponya ni Yesu. Nikamwekea mikono hapo, lakini ikabidi niondoke, nikatoka huko, nikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaendelea vizuri, hali ikaendelea vizuri, lakini baada ya muda kidogo tena hali ikajirudia. Lakini tukaendelea kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu mpaka dakika hii ninavyoongea yupo anaendelea vizuri kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yupo anaendelea vizuri kabisa. Mungu ameshamfanyia operation. Yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa sasa hivi.
Niseme tu kwamba kanisa, kwamba maombi tunayoomba huwa sio bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoomba hata mahali hapa, hata wagonjwa huko wanafanyiwa operation bila hata sisi kujua. Kumbe maombi hata tunapoomba hapa tunaombea hata wagonjwa, tunaombea watu mbalimbali huko. Kwa kweli maombi yana nguvu sana, maombi ndio yanatubeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niseme tu kwamba jingine ni kwamba namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu hata hapa kazini tunapofanya. Tunamwona Mungu wa Pastor Isaac kwa kweli anazidi kutubeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa kweli anazidi kutubeba kwa kiwango kikubwa kabisa. Ukiangalia hapa kazini kwa kweli tuna miezi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema, anazidi kututetea. Tuko hapa na injili yangu mwinjilisti hapa, tuko tunapambana hapo. Mungu kwa kweli anatubeba kwa kiwango kikubwa sana. Haleluya.
Amen.
Ni madhabahu hii imetubeba, ndio maana tuko mahali hapo tunafanya kazi bila wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Ni vita vikubwa sana, lakini Mungu ndio anayetutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna hitaji jingine tunaomba tu Mungu atuwezeshe ili tumalize vizuri. Tulianza na Bwana, tumalize na Bwana. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya shuhuda ambazo ametenda kwenye maisha yetu kwa ndugu zetu hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu pale, sijajua kama ameshashuhudia mtumishi Ibra kwa namna ambavyo Mungu amempigania. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisije nikaendelea sana, kumbe hajasema. Sasa sijajua kama ana nafasi, kama baba unao nafasi ya kushuhudia matendo makuu, karibu. Karibu sana baba, kama unao nafasi, karibu sana. Karibu sana. Haleluya, haleluya. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nilishuhudia siku ya Jumatano, lakini ni vyema zaidi pia hata nikishuhudia, maana sio uovu. Wanasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao. Namshukuru Mungu tu kwa kweli haikuwa rahisi, lakini mpaka sasa ni wiki nzima ambayo bado naendelea kutafakari matendo ya Mungu kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili kama ya leo, Jumapili iliyopita mida saa 12 alfajiri, wakati tunatoka kwenye kazi zetu za video mkoani Geita, ilikuwa ni wilaya Katoro. Hasa mida ya alfajiri saa 12 tulipata ajali ambapo dereva wetu nahisi alipitiwa usingizi kwa sababu ya uchovu wa kazi. Na mimi pia nilikuwa nimesinzia na wenzangu wengine sita, na bahati mbaya nilikuwa sijafunga mkanda. Ninachokumbuka tu nilisikia kelele za breki. Gari unajua ikiwa imefeli au imepoteza mwelekeo, kuna zile breki ambazo ni za ishara mbaya. Kuna breki za kawaida lakini kuna breki za ishara mbaya. Nilisikia tu kelele za breki, nikawa nimekurupuka kutoka kwenye usingizi. Kwa hiyo gari nilisikia imeyumba mara ya kwanza, mara ya pili, ikawa imebilingita mara tatu, ikaendelea kuslide kwa ubavu wa kulia kwa dereva. Na kwa kitendo hicho mimi niliita tu Yesu, nikawa nimeng'ang'ania vyuma ambavyo nilikuwa nyuma ya dereva pale, kuna vyuma ambavyo vimetoka upande wa kulia kwa kushoto kwenda upande wa kulia. Nikawa nimeng'ang'ania vile vyuma mpaka gari imeseleleka kutoka mlimani mpaka kwenda kukita kwenye mtaro, bado nimeshika vile vyuma. Nakumbuka mimi niliita Yesu tu mara tatu mpaka gari inaenda kugonga pale, na nilihisi ilikuwa ni mwisho wetu. Kwa hata kwa kauli tu ya dereva ilionyesha kwamba hiki kitu kipo nje ya uwezo wake, maana alisema tu kwamba nimeisha. Kwa ile kauli ilionyesha kwamba ni mimi, yani uwezo wangu umeisha, lakini kumbe Mungu yeye uwezo wake bado ulikuwa haujaisha na mapenzi yalikuwa ni makubwa sana.
Amen.
Na ndio maana hata katika yote yale, baba nilimtumia ile picha na niliwatumia hata baadhi ya marafiki zangu, nikaeleza kila mtu ambaye hata mama nilimtumia na mdogo wangu, wakashangaa sana kwamba umeweza kutoka kwenye hili.
Amen.
Nikasema so sio kwamba ni kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu naamini ana mpango zaidi na sisi. Kwa Mungu akiwa na mpango zaidi na wewe, anaweza akakuweka hai hata kwenye mazingira magumu ambayo wewe hukutarajia kwamba mimi hapa nitaishi, Lakini kwa neema za Mungu na kwa nguvu za Mungu hakika utaishi, kwa sababu ninajaribu kukumbuka tu hata kipindi cha nyuma, hizi wiki kadhaa zilizopita, nilikuwa nasumbuliwa sana na madonda ya tumbo na nikawa nina hofu sana mpaka hata moyo mpaka leo waga unaniuma. Kuna muda moyo unaniuma sana. Nimekwisha kwenda kufanya check up za hapa na pale, nimefanya x-ray, nimeambiwa kifua kiko sawa. Ni kipimo kimoja ambacho nilikuwa bado sijafanya cha CT scan, ndo natarajia kwenda kufanya nigundue shida ni nini, na ilikuwa inanipelekea ninakuwa nina hofu sana, najiuliza, binti yangu bado mdogo, kuna vitu sijavikamilisha, vipi kama nitaondoka sasa hivi itakuwaje? Lakini kwenye lile tukio nakumbuka mpaka nilivyotoka niliwaambia marafiki zangu tulivyofika ofisini, hamna kitu sasa hivi ambacho kitanitisha. Eti mauti haitanitisha tena, kwa sababu maisha yangu yapo mikononi mwa Mungu.
Amen.
Anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na macho yangu yako kwako daima. Kwa mimi naamini kama Mungu yupo upande wangu na Mungu ana mpango zaidi na mimi, hakuna kitakacho nihofisha tena. Zaidi ya yote ninafikiria zaidi kusogea karibu na Kristo ili niweze kuwa salama.
Amen. Haleluya. Shangilie tena Yesu kwa ajili ya matendo makuu. Hata mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nifanikiwa kuiona hiyo picha. Najua wakati mwingine ili isikike inamata vizuri ndani ya mioyo ya watu. Yaani wanasema ladha ya ajali wasikie kwamba amekufa mtu. Yaani hapo mtu anaweza na akaamini kwamba ajali ilikuwa kubwa. Lakini wewe amini tu, njia za kutoka mautini zina yeye Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Njia za kutoka mautini zina yeye Bwana, kwa sababu wewe fikiria gari kubiringita mara tatu alafu asiwemo mtu ambaye tayari amepoteza uhai, basi jua tu Mungu alikuwa upande wao. Bwana Yesu apewe sifa. Basi namshukuru Mungu sana sana. Na wakati mwingine huwezi jua, pengine alifanyika lango la wokovu kwa wengine, wale pengine wakasalimika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata wakati mwingine Mungu anaweza akakuponya, akaponya watu kupitia wewe. Yaani wewe ukawa sababu ya wale wengine kuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba tusimame wakati huu, naomba tusimame. Naomba tusimame. Tutaenda kuimba beti mbili tu za tenzi namba 91 wakati tunatoa matoleo yetu. Tutaimba beti mbili tu za tenzi namba 91. Basi wakati huu niombe tufunike macho, ombe kwa ajili ya matoleo. Yehova mfalme mwema, mtakatifu, Mungu wa kweli, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo umetenda kwenye maisha yetu. Ni wanao tena ambapo tunakuja wakati huu na vile vingi katika vile vichache, katika vile vingi ambavyo umetubarikia, tunavitoa vichache mbele zako kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa shukrani. Bwana kabariki mioyo yetu sawa sawa na utukufu wa jina lako. Ubarikiwe, utukuzwe, kwa kuwa ni Mungu tupendaye. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Basi karibuni, karibuni watu wote kwa ajili ya matoleo. Ongeza sauti ya muziki kidogo. Mapenzi yako yafanyike, wewe mfinyanzi na mitope, unifinyange upendavyo, mimi tayari na mapenzi yako, mapenzi yako ya wewe mfinyanzi, wewe mfinyanzi na mitope, unifinyange upendavyo, mimi tayari na mapenzi yako, mapenzi yako unihojie, safishe, safishe na mambo mapenzi yako, Unisafishe, nina mambo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sijasikia shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie ndugu yako tunaenda kumsifu Mungu. Mgeukie na kulia kwako, mwambie tunaenda kumsifu Mungu. Andaa moyo wako tunapoenda kumsifu Mungu. Basi kama yuko nyuma mvute mbele, mwambie uko nyuma waliokosa nafasi. Kama yuko nyuma mvute mbele, mwambie uko nyuma wanakaaga waliokosa nafasi. Wewe uliyewahi sogea mbele. Msogeze, msogeze, usikubali ndugu yako akabaki nyuma. Maana huko nyuma wanakaaga waliokosa nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mwambie jipange sawa sawa mtu wa Mungu. Mwambie jipange sawa sawa sasa. Tunapoenda kumsifu Mungu basi tunajipanga sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Alafu jambo lingine mkumbushe, mwambie mpendwa. Mkumbushe, mwambie mpendwa, tuna dakika chache za kumsifu Mungu. Mwambie tuna dakika chache za kumsifu Mungu. Kwa hiyo hakikisha unamsifu Mungu kisawasawa. Imba kama utaimba tena. Cheza kama utacheza tena. Ruka kama utaruka tena. Kama unanielewa mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa vyombo mweke mambo sawa tunapoenda kumsifu Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Achia biti hilo baba, twende. Ongeza sauti ya biti sasa. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utaliinua jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Ongeza sauti ya muziki, ongeza sauti ya muziki. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Utalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Jina la Bwana. Baba wa mbinguni, tunakuinua. Baba wa mbinguni, tunakutukuza. Baba wa mbinguni, tunakupa sifa. Wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba. Yesu bariki, bariki Baba, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Baba, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Baba, bariki, bariki Yahweh, bariki, bariki Yesu, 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 bariki. Kina mama, sijasikia vigelegele. Acha tumtukuze mfalme wa wafalme kwa sababu ametenda makuu maishani mwetu. Tunalibariki jina la Bwana. Bariki, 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 bariki Bwana wako, kwa maana ametenda matendo makuu. Ai, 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 ai. Kwenye ajali ile tusingeweza, kwenye magonjwa yale tusingevuka, kwenye mateso yale tusingeweza, kwenye shimo lile tusingevuka, kwenye ajali ile tusingevuka, kwenye magonjwa yale tusingepona, kwa mitego ile tusingechomoa. Acha tukubariki, acha tukubariki, acha tukubariki, acha tukubariki. Twende, twende. Mpe shangwe Bwana, mpe shangwe, mpe shangwe. Libariki jina la Bwana, libarikiwe jina la Bwana, bariki wewe. Yesu, Yesu, libariki jina lako Baba wa mbinguni. Watalitukuza jina lako Baba wa mbinguni. Watalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Liheshimiwe jina lako Baba wa mbinguni. Inua sauti yako mtu. Sema wa mbinguni wewe. Inua sauti yako tena. We Baba, we Baba. Mpaka mbingu zisikie kwamba ni Bwana wa mbinguni. Shetani ajue ya kwamba ni Bwana ametenda, ni Bwana wa mbinguni ndiye amefanya. Aliyetuponya ni huyu Bwana, aliyetuokoa ni huyu Bwana, aliyetusafisha ni huyu Bwana, anayetutendea ni huyu Bwana. Hayupo mwingine ila Bwana wa mbinguni, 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 wa mbinguni.
Mwingine ufananao. Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini kote Baba, hakuna mwingine ufananao. Pande zote za dunia wanizunguka, hakuna mwingine ufananao. Inua sauti yako, inua, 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 inua. Kama unaamini Bwana anakusunguka. Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine ufananao. Mahali popote nitakapokuwa, Bwana anizunguka, na wala hakuna mwingine afanane na wewe. Ulinizunguka kwenye magonjwa yale hayakuniweza, hakuna mwingine afananaye. Ulinizunguka kwenye ajali ile haikuniweza, hakuna mwingine ufananao. Upendo, upendo wa Baba. Hai, hai, hai. Umezunguka familia yangu, shetani hataniweza, hakuna mwingine ufananao. Umezunguka uhai wangu, shetani haniwezi, hakuna mwingine tena ufananao. Upendo wa Yesu watuzunguka, hakuna mwingine ufananao. Upendo wa Yesu watuzunguka, hakuna mwingine ufananao. Upendo wa Yesu wanizunguka, hakuna mwingine ufananao. Hebu kama unaamini upendo wa Yesu unakuzunguka, shika kitambaa chako, shika kitambaa chako. Kama unaamini upendo wa Yesu unakuzunguka, tunapoenda kuimba korasi hii, tumwonyeshe Bwana kweli hakuna mwingine ufananao. Shika kitambaa chako, kama una kitambaa beba na kitenge. Hai, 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 hai. Haraka haraka tumwonyeshe Bwana Yesu ya kwamba ni upendo wako tu umetubeba. Ni upendo wako Bwana umetuzunguka, umetuzunguka, umetuzunguka. Haleluya! Uko tayari, uko tayari, uko tayari. Tunapoenda kuimba korasi hii, utazungusha kitambaa chako, ishara ya kwamba upendo wa Yesu umekuzunguka. Nguvu za Bwana zimekuzunguka pande zote. Shetani hana mamlaka tena juu ya maisha yako. Haleluya! Haya, tunaenda, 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 tunaenda. Moja, mbili, tatu, twende! Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, sema fanana. Hakuna mwingine, sema fanana. Oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Zungusha, zungusha. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha, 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 zungusha. Twende, twende, twende. Zungusha, zungusha.